Wazi kabisa. Tuipate sasa taarifa hii ya mtoto huwa umri wa miaka 15 aliyekamatwa akiwa ndani zaidi ya saa 40.
Nilikuwa na wao, so nikaona juu sina maharagwe, nienda kwa mama.
Jumanne iliyopita kijana Michael Mwangi, ambalo sio jina lake kamili ili kumpa usiri, aliwacha ndugu zake wawili nyumbani na baadaye akafika Mlolongo akitafuta chakula, eneo ambalo mamake ana kibanda.
Nikachukua watoto nilikuwa na wao, so nikaona juu sina maharagwe nienda wapi kwa mama. Nikachukua watoto nikawapeleka kwa anti yao hapo juu. Nikatoka, nikafunga mlango nikatoka, nikaenda Mlolongo.
Anasema kwamba hakujua kwamba eneo la Mlolongo lilikuwa na maandamano. Hata hivyo, alipofika pale alikutana na maafisa wa polisi waliomfananisha na waandamanaji.
Polisi walikuja wawili, wamevaa civilian, hawajavaa uniform, wakiwa juu ya pikipiki. Wakakuja wakatoa pistol, wakaniegemezea, wakaniambia wewe tushakuzoea, wakanipiga sweep, wakaniangusha. Hao wengine polisi kaa watano walikuwa kwa barabara, wakaona nimeshikwa, wakakuja wakasema huyu ndio tulikuwa tunatafuta, hii shati imetusumbua kutoka asubuhi. Ndio wakanikanyaga nikiwa chini, alafu wakaniamsha, wakaniambia niamke. Kaenda wakinichapa makofi mpaka kwa barabara. After nishafika kwa barabara ndio wakaanza kuniambia niketi, nipige magoti. Yaani wananitesa tu, wananiambia unaitwa na ule. Nikienda kwa huyo, huyo ananiambia nani amekuita.
Mwangi anasema kwamba walifika katika kituo cha polisi cha Mlolongo saa 1 jioni. Mle alijaribu kujieleza kwamba alikuwa na miaka chini ya 18 akiomba kuachiliwa. Wakamfungia mle ndani.
Sikuwa na sweta hiyo wakati, so tulikuwa tunalala kwa floor. Siku ya kwanza nililala bila sweta juu nilikaa around 7 something, nikapigia mam. After kupigia mam, chakula ikakuja, nikakula ugali na cabbage. Ndio after kupeana sahani, afisa akasema tufunge mlango na tulale. So mimi nikaona hii situation yenye niko sidhani, nikakuja nikajifinyilia kwa wanaume ili nipate some nini, nipate joto juu sikuwa na sweta.
Mamake anasema kwamba hakujua yaliyotokea hadi jioni hiyo alipofika nyumbani na rafikia akamwonyesha kanda ya video iliyokuwa ikienea mitandaoni.
Mimi sikujua ameshikwa. Baadaye ndio jioni kabisa, kijana mwingine akaniambia, kuja mamu uone, kuja uone. Nikastuka, nikashindwa ni nini ananiambia nikaone. Ndio kuenda kwa nyumba yake, nikaona yeye ako na TV kubwa ile ya smart TV. Akaniambia, akanirudishia nyuma hiyo clip, nikaona ni mtoto wangu, nikashangaa.
Mwangi aliomba simu kwa mmoja walioachiliwa na kumfikia mamake. Mwangi ambaye wakati wa maandamano alikuwa amefukuzwa shule kwa kukosa karo, anatarajiwa kotini kesho Athi River, maafisa wa polisi wakisema kwamba hawana nguvu ya kusitisha kesi kama hiyo. Ameshtakiwa kwa kosa la kujiunga kwenye maandamano. Mwangi ana haya ya kusema kwa polisi.
Wenye niliona ai, polisi si watu wazuri, ni wanyama.
Familia yake inaomba kuondolewa kwa kesi hii kwa sababu wangependa kumrejesha mwanao shuleni siku ya Ijumaa. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Sadakta, asante sana Brian kwa taarifa hiyo. Tunaomba.